Siku ya pili ya ziara ya rais ilimpeleka katika kaunti ya Nakuru, kitovu cha siasa za Jubilee, haswa ikizingatiwa kuwa ni katika kaunti hiyo ambapo safari ya kuchaguliwa kwake kuwa rais mwaka 2013 ilianzia. Na ni hapo ambapo rais anataja kama chimbuko la siasa za Jubilee.
Sisi tunaamini ya kwamba Jubilee, bedroom ya Jubilee ni Nakuru County. Hiyo ndio bedroom ya Jubilee.
Na sababu ya rais na naibu wake William Ruto kushikilia ngome hiyo kwa kukutana ana kwa ana na wenyeji wa Rongai, Olenguruone, Kuresoi, Molo, Njoro na Kilele, kikiwa ni mkutano wa hadhara mjini Nakuru. Umoja wa wagombea wanaomuunga mkono na wale walioteuliwa kuwania kwa tiketi ya Jubilee ukisisitizwa, mkutano kati yake naibu rais na gavana wa Nakuru Kinuthia Mbugua ukiambulia Mbugua kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na kumuunga mkono Lee Kinyanjui kuwa gavana.
Badala ya kutumia nguvu kupigana hapa Jubilee, tutapigana na adui wetu ambaye ndio NASA.
Ameniambia kwa sababu hataki wananchi wa Nakuru wagawanyike, kwa sababu hataki chama cha Jubilee kigawanyike, na kwa sababu anataka kuhakikisha ya kwamba Jubilee tumeshinda raundi ya kwanza, akaamua ya kwamba yeye atawacha kiti awachie mwenzake Lee Kinyanjui.
Hili likikisiwa kuwa litazuia kura za Jubilee kugawanyika. Kenyatta na Ruto wakisifia rekodi ya maendeleo ambayo wameweza kufanya kwa miaka 4, ikiwa ni pamoja na watu milioni 3.7 kupata umeme, mabwawa ya maji, ujenzi wa barabara na reli ya kisasa na ahadi kochokocho zikitolewa.
Mimi nataka niwaambie Uhuru Kenyatta na William Ruto si sera. Hiyo ni majina ya watu. Watafute sera, wawachane na majina ya watu. Wakenya hawana haja na majina ya watu. Wanataka kujua sera yao ni gani.
Ati mtu ya kitendawili amesema, mkinichagua nitawaletea elimu ya bure. Mnaweza kuamini mtu ambaye hata hajafikiria, amesikia tukisema yake ni kupiga kama record player, ati arudie yale ambayo yamesemwa? Huyo ni mtu ambaye ako na ajenda? Huyo ni mtu ambaye amefikiria? Kweli tutapatia watu kama hawa uongozi wa taifa?
Swala la gharama na ukosefu wa unga wa sima likizungumziwa, rais akiahidi kuwa hali hiyo itatatuliwa karibuni na kuwaomba wenyeji wa Nakuru kujitokeza kwa wingi na kuwapa wanajubilee nafasi ya kuongoza ili wafaidi miradi ya maendeleo ambayo imepangiwa kuanzia sasa na baadaye.
Sisi tumesema vile vile kama Jubilee, kina mama wale wanajifungua bure, sasa tutawapatia bima ya mwaka moja, watoto wao waweze kwenda hospitali bila kulipa. Sisi tunataka kuwaambia vile.
Tuhakikishe tumejitoa kwa wingi kabisa, tupige kura ya kurudisha Jubilee kwa awamu ya pili, na ndiyo kazi iweze kuendelea na vitendawili viende nyumbani.
Rais na naibu wake wakiwataja viongozi wa upinzani kama wanaopenda kulalamika ovyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.